Bado tumetia kambi hapa KMC Complex mara baada ya mchezo kutamatika kati ya Young Africans dhidi ya TRA United. TRA ya Chobwedo leo imelala na viatu. Young Africans ushindi wa goli 3, Allan Okello akiingia kambani mara 3 na moja la mkwaju wa penalty. Official, upo vizuri?
Niko vizuri sana, niko vizuri sana. Unajua timu ambazo walizitegemea kwamba zitaenda kuwapa afadhali zote tumezibarua, tena sio kuzibarua kidogo, tumezibarua sana. Huyu kapigwa chuma tatu Azam, huyu Chobwedo kapigwa chuma tatu na mpira mwingi, na Chobwedo misuli mimbana. Oi, ujue hizo kwanza ni dharau. Unajua ndio ile yani vita ukiishindwa wewe usitegemee taifa lingine ikusaidie, ndio hii sasa. Yaani wewe umetushindwa, unatafuta watu waingilie kati watufunge sisi. Kila aliyemtuma tumemwadhibu tena kibabe. Yaani kibabe, kila waliyemtuma tumemwadhibu kibabe. Haya, aibu wataona wao.
Aibu wataona.
Aibu wataona wao brother.
Lakini hata mnyama naye sikashinda.
Ndio anaona aibu yeye. Aibu ataona yeye. Alafu nikwambie kitu, ikitoka hiyo aibu ataona wao, mechi ya mwisho inakuja, kila mtu ashinde mechi zake. Slogan hiyo ya hali, mechi hii ikiisha, kila mtu ashinde mechi zake. Maana kuna hii kila mtu ashinde mechi zake, alafu ile natucheki na kima. Sasa sijui sio ije ipi? Kila mtu ashinde mechi zake na atucheki na kima. Leo hii aibu wanaona wao. Kule wakifunga sisi tunafunga. Wamemtuma Azam chali, wamemtuma huyu TRA mzee wa mapato chali. Jamani raha.
Hadi kuna JKT.
Yaani kwenye harusi mnaulizwa jamani raha sio raha. Watu wote kule wanaitikia raha. Ndio hii sasa. Yaani kwenye shughuli hiyo.
Nilikuwa sijui.
Kwenye shughuli unaulizwa jamani raha sio raha. Afu hadi midume kule inaitikia raha.
Hadi Simba wataitikia hivyo.
Hiyo hadi Simba wataitikia hiyo. Jamani raha sio raha, wataitikia raha. Hata usipoitikia wewe si mchawi. Yaani usipoitikia kwa sababu shughuli imependeza, imepambwa vizuri. MC Babu Ayubu hatari tupu. Sasa kwa nini usiitikie? Akisema kwamba raha sio raha, watu wote watasema raha.
Ule Meja Isamuhyo.
Nikwambie kitu, kuvumilia miaka 5 Yanga inafanya vizuri ni kazi. Wao watu wana moyo mgumu hawa. Alafu sasa wakiongoza sekunde 30 tu utasikia kuna baridi, kuna baridi. Mimi naambia nyie watoto wadogo, baridi nyie litoke wapi? Sisi tunatembea tumbo wazi katika mlima Kilimanjaro juu, tuko tumbo wazi, nyie mnasikia baridi kivipi? Juzi kati tunacheza sisi na Azam, walikaa pale kileleni dakika 5. Wakawa wanaongoza ligi dakika 5. Sisi tukashusha, tukashusha, tukashusha. Chali. Hivyo hivyo wanavyosema kileleni kuna baridi, mbona sisi hatulioni hilo baridi?
Ni baridi ya mlio.
Hatulioni, sio kwa sababu tumezoea. Inawezekana tumezoea. Alafu nikwambie kitu. Okello sasa hivi tutamuita sasa sio Star Boy, tunamzidisha jina tunamuita Master.
Kwa nini Master?
Wewe uone watu wanavyowafundisha hapa, anavyowafundisha watu kuogelea hapa. Wewe uone hapa Okello anavyofanya vitu hivi, uone kwamba ni vitu vya ajabu hivi. Inawezekana kwamba walisema Yesu atarudi, inawezekana ndio huyo Okello amerudi kwa njia ya mpira.
Official mume bwana, maneno yako hayo.
Wewe unajua Yesu anarudi kwa njia gani?
Maneno yako hayo.
Unajua Yesu anarudi kwa njia gani?
Na apostle.
Kwa sababu miaka hiyo iliyopita manabii walikuwa wanakuja kwa njia ile ile ya kizazi chenu, kwa staili ile ile, mtoto anazaliwa pale pale. Sasa katika karne hii ya mpira inawezekana Yesu ndio Okello, si hatujui.
Watakusikia kina Mwamposa.
Ile inawezekana hata hajui sasa Mwamposa.
Richard Mwacha.
Hawajui. Kwa sababu unajua inatakiwa Yesu aje kwa staili ile ambayo nyinyi mnaifanya katika kile kijiji chenu. Inawezekana Okello akawa ni Yesu. Sisi hatujui. Mama yangu mzazi, unajua kuna siku inaweza tukaja miaka ikaenda tukasikia kumbe yule Okello ndo Yesu. Mama yangu mzazi, sisi hatujui. Unajua dunia inaisha hii. Huyo Okello huyu sio Yesu kweli huyu.
Wewe nini kinakufanya useme hivyo? Ana miujiza gani huyo Okello?
Hati triki Kinondoni hapa kaipiga nani?
2026. Nani kaipiga Kinondoni?
Sisi ishapigwa sana.
Hapa katika uwanja huu kaipiga nani? Unajua ni historia, unajua katika uwanja huu katia hat-trick. Alafu uwanja huu nikwambie kitu kama ukijui, Yanga hajawahi kupata hata suluhu katika uwanja huu, anashinda tu mechi zote. Uwanja mtamu. Na hivi KMC ameshuka daraja, tunamuomba Songolo, Meya wa Kinondoni, tunamuomba Anifa, Bibi Anifa, mkurugenzi wa Kinondoni, na tunamuomba mkuu wa wilaya wa Kinondoni. Sisi Yanga Africans, kabla uwanja wetu haujaisha, tunaomba hapa papigwe rangi za njano na paandikwe Young African uwanja huu. Tunaomba na tutalipa bili yoyote wanaitaka. KMC ibadilishwe jina iitwe Young Africans mpaka uwanja wetu uishe. Sasa
Wanasema mna uwanja wenu wa laptop.
Si biashara.
Mweke kwenye laptop.
Si umepewa miezi 18. Miezi 18 sisi tunaiona mingi. Kwa hiyo tunaomba hapa paandikwe Young Africans, ligi ikianza uwe uwanja wetu wa nyumbani.
Hivi ile miezi 18 tunaanza kuihesabu kuanzia tarehe ya kwanza ile engineer anasema uwanja unaanza kesho.
Baba.
Tunaanza kuhesabia pale.
Siku ya kwanza tu ndo tunaanza kuhesabu ule uwanja kwamba unaanza kujengwa. Miezi 18 haufiki ule uwanja unaisha.
Kwa hiyo mwezi mmoja ushakatika sasa.
Uwanja mwezi mmoja ushaisha.
Na baki na miezi 17.
Tunajenga uwanja wa kihistoria pale. Unajua kwanza sisi sio washamba wa uwanja. Tulianza uwanja mmoja tukamuita jina la mtu wa Rais Kaunda. Tulianza Kaunda tukaiweka pale Kaunda Stadium. Tulianzisha pale sisi. Tukacheza. Sisi ndio watu wa kwanza kuanzisha uwanja Kaunda Stadium pale. Sasa sisi uwanja sio story kwetu, na sisi uwanja hatuna ulimbukeni wa uwanja. Kwani huu KMC uwanja wa nani? Sio serikali. Tunaukodisha sisi, tunauita Young Africans. Haya, ndo mmelala mmeamka. Umesikia Yanga kaununua uwanja miaka 50, kaukodisha miaka 50. Ule uwanja sisi hatujengi, uwanja wetu ndo huu. Haya, mtakufa. Kwa sababu ni akili tu. Haya, Elis amesemaje? Jamani, pale Jangwani tunaweka parking ya magari, ila uwanja wa KMC ndio tumeuziwa na serikali. Tumetoa hela nyingi uwanja wetu wa KMC. Haya, mtakufa.
Sema kampeni za uchaguzi.
Uchaguzi upi wakati tumenunua?
Kampeni.
Huu uwanja unafaa kabisa kuwekwa Young Africans. Kwa sababu uwanja kwanza hatujawahi kupoteza, hatujawahi kutoa suluhu, sio kupoteza, kutoa suluhu uwanja wa KMC sisi hatujawahi Yanga. Unakuja hapo unapigwa aliyepata bahati kutoka chuma moja ni KMC mwenyewe hapa.
Official upo na dogo hapa, ni mwanao, wanao na wajua, na huyu ni mmoja kati ya wanao, maana wake wawili watatu kwenu ni jambo la kawaida, jambo la kiimani kabisa.
Yeah. Huyu anastahiki kuwa ni mwanangu kwa sababu wa umri wake na miaka 16 ni anastahili kuwa mwanangu, lakini huyu ni mdogo wangu, mtoto wa shangazi yangu. Sasa labda umuulize mwenyewe jina lake na anatokea wapi.
Unaitwa nani na unatokea wapi? Na kwa nini upo KMC Complex siku ya leo? Na kwa nini upo na Official Mume? Utanijibu yote kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Salum Seif Naso, natokea mkoani Shinyanga. Nimetoka mkoani Shinyanga kuja kumwangalia Allan Okello. Kwa sababu gani? Kule shuleni kwetu walikuwa wananiita Allan Okello. Kwa sababu gani? Natumia left.
Wewe ndio unaitwa Allan Okello?
Ndio. Maana natumia left foot, maana najua hadi kuwageuza watu na kufunga. Alafu mimi muongo. Yaani hivyo hivyo hadi kwenye
Msikilize.
Alafu ni
hadi mimi ni muongo kwa sababu
Yeye muongo, msikilize.
muongo kivipi?
hadi kwenye kuhamisha, hadi kwenye yani kwenye penalty hivi huwaga nahamisha sana kama makipa, kama leo alivyotuonyesha Allan Okello.
Kwa hiyo unawadanganya sana.
Alafu anatupa na hii hapa style. Anatupa na hii hapa.
Style yake ya shuleni hiyo.
Hapa anatupa hii hapa.
Na shuleni ndio hivyo hivyo, anapiga boli huyu.
Kwa hiyo ndo maana nimekuja hadi hapa Dar es Salaam jijini kuja kumwangalia Allan Okello.
Na umejisikiaje kumuona Allan Okello ambayo ni siku unakuja kumuona ndo anafunga hat-trick mbele ya TRA United?
Nimejisikia vizuri sana na Yanga itaendelea na Jumanne lazima nitakuja tena kumwangalia.
Jumanne utakuja tena kumwangalia.
Nitakuja kumwangalia ndio.
Kwa hiyo utakuwepo Dar es Salaam.
Ndio.
Na pengine nini ambacho unamwambia babako mdogo hapo?
Ninachomwambia kwanza, cha kwanza, Yanga lazima achukue ubingwa, lazima amwachie. Lazima amwachie. Sasa Simba huyo nani huyo Makolo mmoja.
Makolo.
Makolo mmoja atatuambia nini? Kwanza eti anakimbilia muungano. Hata benki moja hana sasa hivi ya kuweka. Na hiyo tarehe 4 tunakuja tukakutana Azam, tunamsubiria hapo achukue benki yake ya CRDB. Sisi tuna NBC tayari. Nani huyo? Nani huyo? Ana hata kombe moja, hata kombe moja ambalo litaenda kuweka hata benki yake, hata benki.
Umemsikia dogo anasemaje?
Simba hana hata benki moja. Ina maana kwamba sisi tuna NBC na Azam anachukua CRDB, yeye hela kaweka kwenye kibubu. Au hujamsikia?
Ndio alikuwa na maana hiyo.
Anacheza left shoot. Kataja kizungu, si unajua? Umeitajaje ile?
Left footer.
Left footer. Bwana, nikwambie kitu ujue. Unajua mpira unapendwa na watoto wadogo. Sasa huyu kama anaupenda mpira na anampenda Okello, mimi nibishe ni nani? Mimi nibishe ni nani? Anasema kwamba aondoki hapa na mechi ya tarehe 30 utaiangalia, si ndio? Basi maisha hiyo.
Mimi niwashukuru sana.
Asante sana.